Chini. Baba wetu askofu na maaskofu wale wengine wote, ndugu viongozi wenzangu, Wakristo, washirika wa ABC na watu wa Ukambani, hamjambo. Mbaito muyaseo, muyaseo inge, mwiyaini museo na mavinda onthe, mwiyai ataiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hivyo hewani. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwanza mimi nataka nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi hii nzuri tufike hapa Machakos, hapa Kathiani, na nimshukuru Mungu kwa kunipatia urafiki na Askofu Ndambuki. Huyu Askofu Ndambuki sasa nimemjua kwa muda na nimeona kwamba ni mtu kiongozi mwenye msimamo. Nilizungumza na yeye kwa kina na kwa mapana na kwa marefu kwa mambo mengi yanahusu taifa letu la Kenya, kabla ya uchaguzi uliopita na baada ya uchaguzi. Na mimi ikafika wakati akaniambia atapata vikwazo kanisani nisipotembelea kanisa la ABC. Na kwa sababu hiyo tukakubaliana nitatafuta nafasi niwatembelee kama wana ABC. Na leo namshukuru Mungu sana kwamba imewezekana tumefika hapa. Asanteni sana kwa kunikaribisha. Asanteni sana kwa majukumu mazito mnayoendesha, mojawapo ikiwa ni chuo hiki ya Eastern Integrated College ambayo sasa kwa imani mnataka ifanyike university. Asanteni sana kwa kutukaribisha. Asante askofu. Asante askofu kwa kutunenea neno la Mungu. Asante kwa kutunenea neno la Mungu. Tutamuona baadaye huyo ndugu. Mwambie relax. Mimi siondoki hapa mapema, nitakuwa na yeye. Asante sana askofu. Umetuzungumzia maneno ya muhimu sana na maneno ya umoja. Na mnajua neno la Mungu vile inavyosema. Ukisoma Zaburi 133 mstari wa kwanza, neno la Mungu linatufundisha ya kwamba how good and how pleasant it is when brethren live together in unity. Mungu anatueleza mambo ya umoja. Ni vyema jinsi gani ndugu wakiishi kwa umoja. Na hiyo ndio umoja askofu ametuzungumzia leo. Umoja wa taifa letu la Kenya, umoja wa jamii zetu zote, umoja. Na mnajua umoja iko na faida. Haingewezekana ijengwe kanisa kubwa kama hii, kuwe na chuo kama hii leo tumekuja kusherehekea, kama hakungekuwa na umoja ya watu.
Lakini zaidi, ukisoma hapo mstari wa 3 kwa Zaburi 133 inasema penye umoja Mungu anaamurisha baraka. Where there is unity, God commands a blessing. Na sababu hiyo ndio maana sote tunataka tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Mungu atatubariki kama tunashirikiana, kama sisi ni wamoja. Ndio kukasemekana na Waswahili, umoja ni nguvu. So I am truly happy to be part of this congregation, to be part of the ABC family as we celebrate the success of this church and as we look at the future of what we can do together as we build the institutions that support this church, including the proposed university here. Mnajua ya kwamba elimu ni jambo la muhimu sana. Na wakati askofu aliniambia ya kwamba tunakuja hapa na mko na mipango ya kutengeneza university hapa, nikasema hata na mimi nitakuja nichangie ndio tuweze kufaulu, kuchangia mawazo, kuchangia kwa hali zote, ndio tuwe na chuo hapa. Why? Because education is important. Elimu ni ya muhimu sana. Elimu inatupatia usawa, inafanya mtoto wa tajiri na maskini wawe sawa. Na ndio sababu mimi niliwaeleza Wakenya ya kwamba hatuwezi kufanya makosa kwa mambo ya elimu, kwa sababu tukifanya makosa kwa mambo ya elimu tutaelekea mahali ambapo si pazuri. Nyinyi mnaelewa, kabla ya uchaguzi uliopita kulikuwa na manung'uniko makubwa kwa CBC. Tulikuwa na pengo kubwa ya walimu, zaidi ya walimu 20,000 hawakukuwa madarasani kwa sababu hawakuwa wameajiriwa. Tulikuwa na matatizo makubwa sana kwa universities zetu. Nyinyi mnajua universities zilipata matatizo ya kifedha mpaka hata zingine zikapata matatizo karibu zifungwe. So, and that is why when I assumed office, nilitafuta mwalimu aliyenisomesha kule chuo cha Nairobi University, anaitwa Professor Munavu, anatoka hapa hapa Ukambani. Nikamwambia anisaidie, nikawaweka na wasomi wengine wengi, nikawaambia lazima tutatue shida ya masomo Kenya. Lazima tuweke taratibu mzuri ya CBC, lazima tupange vile tutaajiri walimu zaidi, lazima tutapanga vile universities zitasimamiwa kwa hali sawasawa na kuwe na fedha ya kutosha ya kusomesha watoto wetu. I can proudly tell you and the nation today that we have clarity on where CBC is going with our children. We have already hired the highest number of teachers in the history of Kenya. We have hired 76,000 teachers. We are hiring another 24. By January, we will have hired 100,000 teachers to teach our children. We have enhanced the budget for teaching in our universities and TVETs. 2022 budget ilikuwa ya shilingi bilioni 45, budget ya mwaka huu ni shilingi bilioni 82. Tuhakikishe ya kwamba masomo katika vyuo vikuu za taifa la Kenya na TVET Inaendelea kwa taratibu na kwa njia ya sawasawa, kusipatikane tena matatizo ya kifedha katika universities zetu. And we continue to refine our education system. And that is why I am very happy that we are thinking, we are planning, and we are working together to make sure that this institution joins our institutions as a university. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba kama serikali tutaendelea kuhakikisha ya kwamba tuko na walimu wa kutosha. Tayari kwa miaka 3 tumejenga madarasa mpya 23,000 kwa sababu bado tulikuwa na matatizo makubwa ya kukosekana mahali ya watoto wa Kenya kusoma. And we will continue to make sure that we fund education adequately because that is the greatest asset that we can use to develop the people of Kenya. Najua kuna vile askofu amepanga na wana ABC vile tutafanya ile kazi iko hapa, si ndio? Mko na mpango ama hamna? Mko naye eh? Haya, tutaunga hiyo mkono, hiyo mpango mko naye, and I'm sure we are going to succeed. Wizara ya Elimu tayari imepatia trustees wa university hii maelezo ya vile inatakikana ndio tuweze kulingana na sheria tuweze kuhakikisha kwamba sehemu zile zingine zote ziko sawa sawa, ndio turudi hapa muda usiokuwa mrefu, kwa mapenzi ya Mungu tuone kama tukirudi hapa mwaka ujao tukuje hapa na chata kwa mapenzi ya Mungu. Lakini Bishop, you know what you must do. Jambo la pili, ningependa pia kuwashukuru kama wananchi wa taifa letu la Kenya na kuambatana na yale askofu amesema, umoja wa taifa ni jambo la muhimu sana kwetu. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba katika mipango ya maendeleo ya taifa letu la Kenya, hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma. Munisikie vizuri, hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma. Kwanza hapa Ukambani, Ukambani imechelewa siku nyingi. Sijui kama imechelewa ama ilicheleweshwa miaka nyingi. Na mimi nimeamua kwa vyovyote, ningesema kama ingekuwa sawa sawa, ningesema mupende msipende, safari hii hamuwezi kubaki nyuma tena. Lazima tutembee pamoja kama watu wa taifa moja, kwa sababu hivyo ndivyo mapenzi ya Mungu. We must move together as a nation. Na ndio sababu mbali na mambo mengi yanaendelea katika taifa letu la Kenya, na mimi nataka niwaeleze kama wananchi wa taifa letu, as citizens of this country that we are all proud of, ya kwamba katika ile mipango yote ambayo yanaendelea, tulikuwa na matatizo pale nyuma ya mambo ya uchumi, na mnaelewa ya kwamba uchumi ilikuwa na matatizo 2020, 2021, 2022, kwa sababu ya mambo ya COVID, mambo yale mengine, tukawa na matatizo. Lakini niliwaeleza ya kwamba tutafanya bidii na tutaomba Mungu na tutaweka mipango tuhakikishe ya kwamba tunakwamua taifa letu la Kenya na tunadhibiti uchumi wa taifa letu. Leo mnajionea wenyewe, dola ilikuwa 167, saa hizi tumeteremsha imekuja 129 na imekaa hapo mwaka moja na nusu. Tulikuwa na inflation 9.6, tumeteremsha chini imekuja 4.5. Dola ilikuwa imepungua Kenya hii. Leo we can confidently say we have almost 5.5 months cover of import cover, 11.8 billion dollars. Tulikuwa na 5.7 in 2022. We have consolidated and stabilized the economy of Kenya. Na sababu hiyo ndio sasa mumeona tumeanza kufanya yale mambo ya maendeleo ambayo ni ya muhimu kwa kila sehemu ya Kenya. Na ningependa kusema hapa Ukambani tunajua, mimi nilikuja hapa 2017 kuanzisha hii barabara. Yes, I was here. Si ni kweli? Na mimi najua kuna hii barabara haijakamilika vizuri, bado iko na matatizo. Lakini sasa nataka niwatangazie serikali ya Kenya tumepangana vizuri. Last year tulienda kwa market, tumetafuta pesa, na sasa mwaka huu katika budget yetu tuko na shilingi bilioni 5.5 ya barabara zenu za hapa Ukambani. Kuna zile ambazo tutakamilisha, kuna zile ambazo tunaanzisha na mtaziona katika advertisement, na mimi kabla ya mwisho wa mwaka huu nitakuja hapa kuzianzisha hizo barabara, kwa sababu vile niliwaambia, hii sehemu haiwezi tena kuwachwa nyuma kwa vyovyote. Jambo la pili, wakati nilikuja hapa kuomba kura, na mimi nasema asanteni sana, mlinipatia kura. Nyinyi mnajua vile tulipangana, si ndio? Lakini hiyo mlinipatia ndio ilinifanya nikapita. So mimi nasema asante sana. Pia katika mpango ya kuunganisha stima Kenya, mwaka huu vile vile tumewapatia Ukambani shilingi bilioni 5.7 ya kuhakikisha ya kwamba tunasambaza stima, ili wakati tunasambaza stima Kenya, hapa Ukambani isibaki nyuma. We are committed. Vile vile nyinyi mnajua tulisema katika harakati ya kubadilisha taifa letu, pia kuleta dignity katika makao, tukaanzisha program kubwa ya affordable housing na markets na hostels. Hapa Ukambani tumeweka shilingi bilioni 45. Bilioni, pesa ngapi? 45 billion ya housing, ya markets na ya hostels. Nyinyi mnanielewa? Hizi university zenu zote tunajenga hostels. Machakos University hapa. In fact, mimi nitakuja hapo Machakos University kuanzisha hostel zao hapo. Huyu Caleb anajua. Tuko na affordable housing hapa hii Ukambani yote in different towns. Tuko na markets in different places. Kenya mzima tunajenga kwa sasa manyumba 170,000, soko 400, hostels ya watoto 177,000, and that program is going on. Na tumeajiri vijana zaidi ya 300,000 katika hiyo mpango, Watafika 600,000 by the end of this year na milioni 1 by next year. Vijana watakuwa wanafanya kazi katika hiyo program. Na vile nimesema, kulikuwa na matatizo hapa Ukambani pale mbeleni. Watu walikuwa wanasema, oh, hatutaki maendeleo, hatutaki soko, sijui hatutaki affordable housing, hatutaki. Nikaita hawa maaskofu. Tunaelewana? Nikaita hawa maaskofu, wakakuja ofisini, nikawaambia maaskofu, sikizeni, Ukambani ni Kenya. Msijifanye watu wa upinzani kuliko wale wa upinzani. Nyinyi mnanielewa? Yes. Si nyinyi mlipigia kura Raila Odinga? Wengi wenu. Si ndio? Lakini huko Homa Bay, Migori, Siaya, Kisumu tunajenga soko nyingi kwa sababu wamekubali mapema kuliko zile zinajenga hapa. Nyinyi bado mnapinga maana. Hiyo inaitwa nini? Nyinyi mnanielewa? Mimi nataka nishukuru hao maaskofu. Walikuja wakaongea na viongozi wa sehemu hii. Sasa affordable housing inaendelea, markets inaendelea, mambo ile ingine inaendelea. Nyinyi mnanielewa jameni? And that is why nilisema hapo mbeleni, kwa mbinu zote tutafanya maendeleo kwa hii Ukambani, kwa sababu mimi siwezi kukubali sehemu yoyote ya Kenya ibaki nyuma. It is not right, it is not fair, it is not godly. Mnanielewa jameni? So tutatembea pamoja. Na katika harakati hii tulikuwa na wengine huko katikati, wakati tunapanga mambo ya Ukambani, wanajaribu kunizuia kusema hapana, wachana na hawa, hawakutupigia kura, oh, wachana na hawa. Mimi nikawaambia serikali mimi nayoendesha ni ya Wakenya, na mimi nimechaguliwa kama rais wa taifa la Kenya, na mimi ni rais wa wale walionipigia kura na wale hawakunipigia kura, na Kenya itaendelea kwa taratibu hiyo. So do not be dissuaded ama mubabaishwe ama mtishwe na watu wenye akili wako naye ni kidogo. Wana kazi yao ni kugawanya watu, wanagawanya hawa, wanagawanya hawa, wanagawanya wale, fitina tu ya ukabila. Forget about them. We are one nation, one people with a common destiny. Sisi wote ni ndugu moja. Tumekubaliana? Pia niwaeleze mbali na mambo yale mengine yote tunapangana, na mimi nataka nishukuru viongozi hawa wa Ukambani. I work with them. Niko na wabunge, asanteni sana, wapigie makofi hawa viongozi na huyu waziri wangu, na tuko na PSS, tuko na watu wengine, tuko na directors, tuko na board members, tuko na board chairman, tuko na watu wengi, wafanyikazi wa serikali tunafanya kazi na wao. Hawa viongozi tunafanya kazi na wao pamoja, na bado tuko na changamoto. Bado tuko na mambo mengi ambayo tumepangia Ukambani. Hatujakamilisha mipango yetu ya maji. Mlituambia waziwazi kwamba hii Ukambani itabadilishwa na mambo ya maji. We are still, tumemalizia sasa in the final stages ya Thwake Dam na zingine, lakini tuko na sasa mpango mkubwa ambayo tunapanga na hawa viongozi, kwa sababu katika taifa letu la Kenya kiwango inayofuata ni kilimo kupitia kwa unyunyizaji maji. That is the next frontier. The next frontier for agricultural Transformation in Kenya is irrigation. And Ukambani has some very high potential areas for irrigation, just as other parts of the country have. Na hiyo sasa ndio naongea na viongozi wa taifa letu la Kenya, na mimi nawaeleza waziwazi ya kwamba kama taifa tumechelewa. We are behind. Tumecheleweshwa na kufikiria mambo madogo madogo, tunasumbuliwa na ukabila kidogo kidogo na viongozi wa maoni ndogo ndogo. You know? So, and I have said this, we have for far too long, we have made peace with mediocrity and the average. We must now graduate and think about the great and the excellent. That is where Kenya belongs, and that is where we must walk this nation to. Nyinyi mnanielewa? So, haya tumeyakamilisha. Tulikubaliana we stabilize the economy. We've done it. Tulikubaliana tupunguze mambo ya njaa. Tumefanya mambo, mahindi leo tumezalisha, ilikuwa 40 million, tumekuja 64 million. Mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tutafika 75 million. Tumerekebisha sekta ya sukari, we are importing less sugar. Tumerekebisha sekta ya kahawa, tumerekebisha sekta ya chai. The whole space is beginning to shape up. Tumerekebisha mambo ya elimu, tumerekebisha ile maneno ya SHA na mambo ile ya matibabu, kwa sababu tulisema hatutaki afya iwe starehe ya watu wenye wako na uwezo. Tunataka afya iwe ni haki ya kila Mkenya. So, na haya mambo yote tumefanya na inaonekana wazi ya kwamba kuna mengi makubwa zaidi yanawezekana kwa Kenya tukiwa na mpango na tukiwa na umoja. And that is why we need now to move Kenya to the next level. We have done what we have done. It is good. We have stabilized the economy. We have reformed our agriculture. We have reformed our education. We have created a working health sector. But that is just the base. That is the beginning. We now need to move Kenya to the next level. And we need to up our game, pull up our socks, and take the country to the next level. And I want to persuade leaders and citizens of our nation that we can take Kenya to the next level. Na katika hiyo mpango, mimi nataka niulize ndugu wananchi wa hapa Ukambani na Eastern kwa ujumla, tutembee hiyo safari kwa pamoja. Msijali na maneno, unajua katika transformation ya nchi, kubadilisha nchi sio kazi rahisi. Kusimamisha subsidy ya consumption na kulete subsidy ya production, kuajiri walimu wengi kiasi hiyo, ku roll out program nzito kama ya housing, kufanya hiyo mambo yote sio mambo rahisi. Ndio mnaona katikati yake iko maandamano, iko majina Zakayo sijui nani Kasongo nini, lakini hivyo ndivyo nchi inavyosongeshwa mbele. Kuitwa majina ni kitu kidogo sana, bora nchi inasonga mbele, manyumba inajengwa, masoko inajengwa, SHA inashughulikia wananchi, watoto wetu wanasoma, basi hiyo ndio ya muhimu. Wachana na majina na hii vitu vingine kidogo kidogo. Mnanielewa? But we must stay focused. We must stay focused. We must not pay attention. Inasemekana kama uko safarini na mbwa ikibweka hapo, wewe unasimamisha safari, unaenda kutazama mbwa pale, huwezi kufika mahali unaenda. Unawacha makelele inapigwa, wewe unafunga safari, unakaza mwendo, ama namna gani? So I want us to work together in that manner, tuelekee namna hiyo ndio tufaulu kwa pamoja. Mimi nitarudi hapa mwezi ujao kwa mambo mengine ya maendeleo. Nyinyi mnajua sherehe ya kitaifa ya mashujaa tunafanyia hapa Kitui, na sio kwa sababu mliuliza, ni kwa sababu niliamua ya kwamba itafanyika Kitui. Ndio mjue hii serikali ni serikali yenu, vile ni ya Wakenya wale wengine wote. Pale Kitui saa hii tunajenga stadium mpya mahali tutafanyia sherehe. Tumeweka hapo karibu milioni 850 kujenga hiyo stadium. Tunajenga airport hapo. Tunajenga mabarabara ya hiyo town ya Kitui, tunataka ikae kama city, tuwawekee mataa ikae chonjo. Ninyi mnanielewa? Yes. Na nimesema tutafanya hivyo. Ndio mubadilishe mawazo yenu, mjue hii ni serikali yenu. Sijui kama tunaelewana ndugu zangu watu wa Ukambani. Eh? Mnanielewa? Kuna mengine ambaye tutakuja kusema siku nyingine. Unajua askofu ameketi hapa ananiona hataki nipitishe maneno nani. Ndio unaona pia mimi kwa sababu ni Mkristo najua tuko na kiasi ya mahali pa kanisa. So nawashukuru sana, nawapongeza kwa ile kazi mnafanya kama wana ABC. Mimi nataka niwaambie, wakati mnahesabu marafiki zenu, mnihesabu hapo ndani. Na nataka niwashukuru the spiritual leaders of Ukambani, maaskofu wetu. Ile umoja wanatengeneza ndio kielelezo ya umoja wa taifa. We want to work together in that manner. So asanteni sana, nashukuru kwaya wametuimbia vizuri sana. Hiyo style mumetumia, karibu nikuje, lakini nikaona nitachanganya miguu hapa na kaona nitaweza kuanguka chini. Na zile kwaya zingine walituimbia hapa, pongezi. We will see how to support these great choirs so that waendelee na kumuinua Mungu. So taongea na askofu hapa, alafu hawa hiyo makwaya tutapanga mambo yao. Askofu pia ameniuliza maneno ya basi ya shule ya wasichana, nafikiri ya wasichana. So unajua kama ingepigwa kura kwa nyumba yangu, wasichana wako wengi, so hii mambo ya pasi ingepita. So badala ya kujisumbua kwenda kuuliza nyumbani, kwa sababu najua hata nikiuliza nyumbani itapita, wacha tu nikubali. So niko na rafiki yangu moja hapa, nitamtuma alete hiyo basi. Huyu chairman huyu, si ni mtu ya kijiji hapa? Ni mtu ya kijiji hapa. So nitamtuma na hiyo basi, nitaenda nipanga pange na yeye alafu alete. Sawa sawa. So sasa sijui Bishop, mimi nimemaliza, nimesema asanteni sana wana ABC, nimefurahi sana kuwaona na tutazidi kushirikiana pamoja na nyinyi kwa mambo haya ya chuo chenu. Askofu alikuwa amenieleza kwa kiasi Na nilikuwa nimeona kwa sababu mimi ni rafiki wa askofu na ni maneno ya kanisa letu la ABC, na mnafikiria jambo ambalo litatusaidia sisi zote, kwa sababu elimu itakayopatikana hapa sio ya wana ABC peke yao, itakuwa ya watu wa makanisa zote na taifa nzima la Kenya, si ni hivyo? Ama askofu, kutakuwa na vikwazo? Itakuwa sawa hivyo? Yes, kwa sababu hata chata ile tutatoa kama serikali itakuwa na maelezo na maelekezo kama hayo ya kwamba ikiwa ni university, university haiwezi kuwa ya kona fulani, inakuwa universal, inakuwa ya Wakenya wote, si ndio? So nilikuwa nimefanya maneno tayari na askofu huyu, lakini nimeona bado, nimeenda nimeangalia jengo iko hapo, nikaona bado iko maneno, eh? So mimi na marafiki zangu, na niko na marafiki wengi, niko na marafiki wengi hapa na mbali na karibu, so tutaenda tuketi chini kama marafiki. Nitaongeza ile nilikuwa nimetuma kwa askofu jana, yote tutakusanya, mimi na marafiki zetu tutawakusanyia shilingi milioni 50 ya kuleta pale. Kwa hiyo, si ndio? Asante. Mimi na marafiki, si ndio? Alafu sehemu ile ingine si mtashikilia, alafu ndio tupate nafasi ya kurudi hapa na chata. Bas, askofu, wacha nimalizie hapo, niseme asante sana, niseme asante sana na niwatakie heri. Sijui ile ingine na iya.
Tumekuja sisi tusimame useme wametusupport na hapa kanisa mwezi wa 8 tulipopanga hii maneno tumetoa hizo ni
Okay. Yes. Oh, very good.
21.
Haya, kanisa kupitia kwa mpango ya kanisa. Si niliwaambia huyu askofu nilimpima nikaona ni mtu ako na mpango. Tayari wamelete kanisa, wamekusanya shilingi milioni 21,622,000. Thank you very much, Bishop.
Na pia hii ni yangu binafsi.
Na ya askofu mwenyewe 1.2 million. Asante sana. Asante sana, Bishop. Thank you.
General Secretary Dr. Yumbya, 1 million.